Yake karimu, Mola mtukufu wa milele mwenye dawama, zimewaenea watu wote zake neema. Swala na salamu kwa Mtume ziende daima, na jamaa zake na jamaa zake na ali na sote umma, tuwasalie tupate zao kheri siku ya Kiyama, watuokoe wasimame, watuokoe na jahannama. Haya yanatosha, haya yanatosha, seni mno kwa jibaji, kwani na mambo kuyatajani na hitaji. Ni usiku mwema wa miraji ya Mtume mpandishwa katika sama. Ilipowadia ya Mola wetu kudhihirisha cheo cha tumwa, Jibrilu alimshusha, akaja nyumbani kwa Mtume Muhammad akamwamsha, ondoka silale, Mola wako akuita hima. Ilipoamka Jibrilu alipasua kifua cha tumwa, taka zote akaondoa, kisha kikajazwa, kisha kikajazwa, kisha kikajazwa kila mema kile kifua. Akaja Buraku mbele yao akasimama. Jibrilu kamwamba ya Muhammad, Jibrilu kamwamba ewe Muhammad, Mola wako kusalimu sana tena sana, mekuja kwita twende nawe kwake karimu, upande Buraku kwa heshima na taadhimu. Buraku ni mnyama ametoka katika sama. Akafululiza akafika Bethlehem alipozaliwa Nabii Isa wa Mariamu. Jibrilu kamwamba ya Muhammad, ewe Muhammad, ewe Muhammad, shuka hapa kwa makamu, swali kwa vizuri na kamili za sunna, kisha umuombe Mola wako kwa dua njema. Kafululiza wakafika Jabal Turi, Jibrilu kamwamba shuka hapa upate kheri, swali kwa vizuri na kamili za sunna, shausifu Mola wako kwa sifa njema. Na katika kwenda na katika kwenda wakaona jini njiani, na kijinga chake cha moto wa Mungu zetu mwamini.
Jibrilu kamwamba, soma dua, omba Manani. Nabii kaomba Mola wake akasikia. Walikwenda katika kwenda wakaona watu njiani wanalishwa moto, mishubiri na michongoma. Wanalishwa moto, mishubiri na michongoma. Nabii kaomba, hawa wakina Jibrilu kamwambia, hawa wasotoa zaka daima jaza yao wajaziwa kesho Kiyama. Na wakenda wakaona watu njiani waparua nyuso kwa makucha watabani, watabani sana. Jibrilu kamwamba, waona watu wako hao umma wako wasemao watu pembeni, watafufuliwa nyuso zao hazina nyama. Na wakenda wakaona watu wanakatwa ndimi kwa mikasi zinarejea, kila wakikatwa ndimi zao zinarejea. Hiyo ndiyo hali, wakikatwa ndimi humea. Jibrilu kamwamba, watu wao wanaposema. Na wakenda wakaona watu wanapondwa vichwa vyao na nyundo za chuma, napondwa nyundo zao na nyundo za chuma. Ndiyo hali yao, wakipondwa vichwa vyao vinarejea. Kama Mola Jibrilu, hawa kina nani? Mtume anauliza. Kamwambia hawa ni wasoswali swala daima, ndiyo jaza yao wajaziwa Kiyama. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Walamma arada Allahu ta'ala ibraz haqiqati al-Muhammadiyya, kama alipopenda Mtume kutoa hakika ya Muhammadi katika dunia, watu wamjue yeye mwana wa viumbe pia, si wa mwanzo kuumbwa na uhatima. Na kudhihirisha kwake Mtume ilo jumbo lake, na kudhihirisha kwake Mtume ilo jumbo lake, na roho tukufu ya uzuri na sura yake ya ukamilifu na wingi wa sifa zake Mtume, toka za undani na za nje, sifa zake njema. Wanudiya fi samawati wal ard bihamdiha al-anwari dhatiya. Muda ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية. Kisha akaenda Mtume, Mtume kaomba, Mtume Allahumma salli wa sallim alayhi. ونطقت بحمله كل دابة قريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه، وتباشرت الحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واحتزت العوالم من السرور كأس حميها، بشرت الجن بإقلال زمن، وانتهكت الكهنة ورهبت الرهبانية، ولهج بخبره كل حبر خبير وفي خلا حسنه أوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية. حلت الأسرة والنوم على الوجوه والأفواه. Imehakikisha kuwa yeye ni mpenzi mwema wa Mola Taala mwenye sifa zote za wema. Hata Nabii Isa na Musa akawapita wote mitume dunia mzima. Baada ya hapo Mtume akenda Madina Jumatatu mfungo 6 mchana, 12 mashekhe waliponena, ikazagazisha nuru yake Madina mzima. Mtume alipokwenda alikuwa yeye na sahaba zake, kila apitamo humchukua historia zake na kuzipa zoea njema. Ashiria kuja na